Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma inna alhamda daiman lillah, wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah Muhammadin abdillah wa sallama tasliman kathira. Wa ba'd, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, lakal hamdu ya rabbi hatta tarda, wa lakal hamdu idha radit, wa lakal hamdu ba'da ridha. Hii ndio jitihadi yetu ya Rabbi kwako, himdi sabahan wa masaa. Tukupa shukurani kubwa ya Rabbi kwa Uislamu, kwa binadamu, kwa uhai hunu, kwa hii nafasi kututia ilhamu kuweza kuzungumza na ndugu zetu Waislamu fi kulli makani sharqan wa gharba. Hii ni shukurani kubwa ya Rabbi tunaitoa kwako, na umetuambia wala in shakartum la azidannakum, katika kitabu chetu cha Qur'ani cha amrisha kwamba mkinishukuru nitawazidishia, na sisi tunataka kila neema ya Rabbi utuzidishie tena, ala ma tuhibbu, pendavyo mwenyewe ya Rabbi. Mwenyezi Mungu ni wewe, wa kuombwa ni wewe, wa kunyenyekewa ni wewe, kila kitu ya Rabbi ni wewe. Lakal hamdu ya Rabb. Alhamdulillah kwamba tuko kumi la mwisho tena hili la Ramadhani, na huwa ni muhimu kama mawazo yangu na ya ndugu zangu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama ameamrisha nini katika hili kumi la mwisho la Ramadhani. Maana ni kumi halifanani na kumi la kwanza wala la pili. Hili lina mambo yake kipekee ambapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyajulia na akaipotolea sawasawa katika hili kumi la mwisho. Nako ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama kana ya'takifu al-ashra al-awakhira kullaha la yakhruju fil masjidi illa lihajati al-insan yakhlu bi rabbih wa yaqta'u 'an ad-dunya wa yatafarraghu limunajati maulah. Hii ndio sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume alikuwa akiketi katika kumi la mwisho hili lote, akiingia msikitini hatoki ila kwa haja. Na lengo kubwa hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqta'u ani dunya, hapo katika na dunia. Yani si maana kwamba alikuwa hafanyi kazi, lakini kuna mambo ambayo kwamba yakishughulisha ya kidunia, wewe utakuwa huna haja ya Mungu wako. Sasa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama alikatika na mambo kama hayo ya kidunia na akatafaragika kunong'ona na Mola wake na kuzungumza na Mola wake. I'tikafu ni ibada katika ibada za Kiislamu. Nikukwambia i'tikafu, huwezi kusema niko nyumbani mimi nimeketi i'tikafu. Huwezi kuwa uko barabarani umeketi i'tikafu. Huwezi kuwa uko baharini umeketi i'tikafu. Au wewe mwanamke uko jikoni hupika ukanena uko i'tikafu. I'tikafu tukifasiri kilugha ni kuilazimisha nafsi yako na kuifunga ile nafsi na mambo ya kidunia. Na tukenda katika istilahi ya Kiislamu ni kuketi msikitini kwa nia ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hiyo ni moja katika kueleza i'tikafu. Hadafu kubwa ya i'tikafu ni kutafaragika ule moyo wako na kutafaragika nafsi yako na taa ya Mwenyezi Mungu wahdahu peke yake.
Mahala lazima iwe ni msikitini, mahala pengine haifai. Sasa alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama anapoingia hapo msikitini hatoki ila kwa haja za kibinadamu, pengine ni haja kwa ahli zake, pengine ni haja kwa watu, pengine ni haja yake mwenyewe kinafsi. Na yani ukiingia msikitini usitoke, ndio maana yake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo alikuwa akiingia akikatika na dunia. Kweli Mtume sallallahu alaihi wasallama mpaka aingie kwenye msikiti au aingie katika itikafu ndio atakatika nafsi yake na dunia. Haya, sikiza hiyo hadithi imepokea na Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu qal nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, alilala Mtume sallallahu alaihi wasallama kulalia ala hasiri, jamvi, busati, kitu namna hii. Faqama, akasimama, waqad athara fi jambihi, ken jamvi tena ni mkeka, kile alicholalia kimemuathiri katika mbavu zake sallallahu alaihi wasallam. Faqulna ya Rasulullah, Mtume Mwenyezi Mungu, law ittakhadhna laka witaa, manake mfano kama tuweke nguo hivi, tuweke mto hivi, tuweke kitu ambacho kwamba utalalia wewe. Sasa sikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye alikuwa hana haja ya dunia. Na maashara alhadhirina, waangaliaji, tukisema kwamba dunia sio maana kwamba tusifanye kazi, tusioe, tusiende mashamba, tusiogeni, tusiende kuoga mahali popote, kustarehe na chochote, hatuko hapo. Dunia ni dunia, yajulikana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba pale anapoketi itikafu kwamba yeye huwa amekatika na dunia. Hebu msikize katika maisha yake. Jamaa walimkuta sallallahu alaihi wasallam amelala, katika kumwita akainuka na amepata athari ya mbavu zake zile kwa lile jamvi ambalo kwamba alikuwa amelalia. Ya Rasulullah, basi afadhali kama tungalikuchukulia kitu kikakusaidia. Haya, sikizana neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema mali walidunya sallallahu alaihi wasallam. Sikize ukweli wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mali walidunia, ni nani mimi na dunia? Dunia nini? Illa karakibin istadhalla tahta shajaratin thumma raha wa tarakaha. Mfano wa dunia jamanini, ni mfano mtu aliopanda akenda katika kivuli cha mti mathalan, akaketi chini yake pale, kisha akaondoka, kile kivuli na ule mti akauwata pale pale. Hii ni hadithi sahihi, ukitaka utaipata katika Riyadhus Salihin. Nafikiri tumepambana. Kama mfano umekwenda mchana, joto, jua, mti hunu, sasa upumzike hapo, maana ukipumzika hapo hono mti mko nyumbani kwako, ndio starehe yako hapo. Umelala na umepumzika, kisha ukaondoka, mti uko pale pale na kivuli kiko pale pale. Ndio mfano wa dunia. Wewe bebe utaiata hapa hapo. Wangapi wazee wetu wako wapi? Wenye mali wako wapi? Tena mijitu yenye akili, ni profesa. Kuna watu wamepita duniani wana akili kweli kweli, wamekufa na akili zao na uprofesa wao na akili zao. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam pale anapoketi katika itikafu, yeye ukatika na dunia, yeye si mtu wa dunia. Akatupiga mfano kama mti na kivuli chake kile. Hebu wewe utakwenda kile kivuli uibanie kwamba kile kivuli ni chako, ama hutaondoka? Sasa pale unapoondoka ndio dunia itakuwa namna hiyo, utaiwata dunia namna hiyo hiyo. Hii ni ndugu zangu, ndio maana ya itikafu. Na ako ni kuketi msikitini ukakumbuka akhira, ukamkumbuka Mola wako, ukakumbuka madhambi yako. Na hapo ndio tunasema hapo kumepambana alhabibi walmahbub. Tuingie katika dunia, wapendanapo wale watu wawili huwa vipi? Kwa kila mmoja ule wakati hataki auwate na uondoke.
Sasa ndio wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unapoingia wewe na Mwenyezi Mungu ni kama kumepambana wapenzi wawili, wewe mpenda Mungu na Mungu akupenda wewe. Na kama Mungu hakupendi ungalikuja hapo msikitini kukata itikafu. Sasa uwe na adabu hapo na heshima, hapo hakuna upuzi upuzi, ni kuketi msikitini ukamfikiria Mwenyezi Mungu, ukafikiria na lile ambalo kwamba wewe uloliendea hapo msikitini kwa itikafu. Na yatilia nguvu haya maneno yangu hadithi ya Sayyidina Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama ya'takifu al-ashra al-awakhir min Ramadan. Allah, ndio sasa alikuwa akiketi itikafu haya makumi ya mwisho. Ndugu zanguni, makumi ya mwisho nataka tujifunge. Hii ni nasaha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama na kwa nasaha kwa wale watu awami kama kina sisi, tufanyeni bidii tuipate hiyo itikafu ambapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa kumi la mwisho akijipotolea katika hii itikafu. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akihuisha usiku wote wa makumi haya mwisho, qiyaman wa duaan, akisimama kumuomba Mwenyezi Mungu, wa duaan, na dua kumuomba Mwenyezi Mungu, na ibtihal, kumkimbilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na alikuwa halali Mtume sallallahu alaihi wasallam kama usingizi wetu, kwa sababu Mtume alikuwa ajua haki ya hizi siku za mwisho, faida yake na thawabu zake. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa azijua zote hizi. Sasa na sisi tuchukue ni uswa wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wewe hakuna ushuhuda kama wewe mwenyewe, ushuhuda kama mke wako nyumbani. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallama wa hadithi ya Nana Aisha radhiyallahu anha asema, kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama idha dakhala al-ashru shadda mizarahu wa ahya laylahu wa ayqadha ahlahu. Allah, hapa kidogo tutie sherehe. Mkeo ndio aweza kukufanya wewe ni mwema, mkeo ndio aweza kukufanya wewe ni jambazi, ufai. Mkeo kuna leo na kesho atakutolea shuhuda. Mke wangu akisikia adhani, mke wangu mume huyo, kwa mke wangu akisikia adhani huniamrisha mimi mume, haya adhani hiyo tayari nenda msikitini. Sasa alikuwa ni mwema, la haula wala quwwata illa billah, nimechelewa mimi msikitini leo kidogo. Yani kuna kitu baina mke na mume lazima tujuane, wewe ni mwema ama ni mbaya. Sasa na Aisha mke wake alikuwa mpenzi mwenyewe akimwita Al-Humaira, kijike chekundu, yani kwa nia ya utani utani kwa lugha yetu ya sasa. Basi asema mama Aisha, idha dakhala al-ashru, ikiingia ile kumi la mwisho la Ramadhani, shadda mizarahu. Allahu akbar, shadda mizarahu, hii ni kinaya na ya jiddi na ijtihadi, maana ajifunga masombo kisawasawa. Shadda mizarahu, hii ni kinaya ya bidii na ijtihadi katika ibada ambapo kwamba katika mwezi mwingine alikuwa afanye. Shadda almizara, maana kana sallallahu alayhi wasallama yajtahidu fi al-ashr al-awakhir ma lam yajtahid fi ghairihi. Mizara hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumi la mwisho alikuwa akijitahidi, sio kama wale makumi mengine. Mizara ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ijtihadi ya ibada ya ziada ya ziada ya ziada, lakini kwa lugha sasa alikijifunga masombo, maana alikijitolea kisawasawa, alikuwa hapana mchezo. Yani lao ametoka Nyumbani kwake hoja msikitini, basi ni msikitini tu. Na huko msikitini nako kuna mambo kama kina sisi sasa kuingia msikitini usome Qur'ani au ulale ama uwaze kumwaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili upate thawabu za itikafu. Nini maana ya itikafu? Itikafu maana yake ni kuketi msikitini na wewe ni tahara, sio na janaba, anta tahir. Tena nini? Biniyatil i'tikaf, sio tu utie nia. Sisi ahli sunna wal jamaa tusema nia ni fil qalb wa talaffudhu biha sunna. Haya ndio madhhabi yetu ya Imam Shafi. Nia hakika ni moyoni na kuitamka ni katika sunna. Sasa ukiingia msikitini na wewe ni tahara, basi utie nia ya itikafu. Na imekuja hii ni sharia ya nyuma kabisa. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, watahhir baitiya litaifina walakifina, itahirishe yani nyumba yangu kwa wale wenye kutufu na wale wenye kuketi itikafu. Na ni kujizuia nafsi yako unapoingia katika itikafu, usifanye madhambi makubwa, usifanye madhambi matoto. Itikafu ni ibada. Hii ni katika ibada kubwa kabisa, nayo imekuja maana yake wa huwa yaqafu dhunuba wa tajri alhasanatu bila amalin. Maana yake yakufu dhunuba, wewe waiziwie ile nafsi yako na kupanda madhambi makubwa hata matoto. Tena ajabu ya itikafu, ile hasanati itakupitia bila amali. Hakuna amali yoyote hapo ya kuswali, ya kusoma Qur'ani au ya kuinua mikono. Wewe kuingia tu katika msikiti ukatia nia ya itikafu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wapata thawabu. Ndio jamani, tusomeni. Kuna watu maisha yao huingia msikitini wao hata hajui itikafu ni nini. Kuna nia ndugu yangu, tusome ama tuingie katika madarasa. Wewe kuingia msikitini ukapata thawabu karibu ngapi? Ukapata rakaateni ni thawabu, kutia nia itikafu ni thawabu, kusoma Qur'ani ni thawabu. Pengine kuna watu msikitini wameteta watakapatanisha thawabu. Kuna mdororoko wa mathawabu ndani ya msikiti, si kuingia tu kuswali tu. Kuna nani? Wale ulamai wametushinda, tutake tusitake, habibi bwana, tuketi tu tuwadharau wasomi, jidharau nafsi yako. Hii itikafu wewe imeshakupitia katika maisha yako, kuingia msikitini ukatia nia itikafu. Haya, baada ya leo kwamba umetusikia, ukiingia msikitini tu sema na waitul itikafu, basi utapata nia ya swala, utapata na nia ya itikafu. Sasa kitu kikubwa ambacho kwamba mimi chanifurahisha hapa ni kwamba ni thawabu bila kazi. Si ni khairi kubwa hii? Sema hivyo tu ulimi wako tuna waitul itikafu basi. Ikiwa utaketi dakika 5 tena ni 10, ni robo saa, ni mchana kutwa, ni usiku wote, utapata thawabu. Haya basi, hii ni faida ilikuwa namna gani jamanini? Faida kubwa hii na ni kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa ummati Muhammad. Unapoingia msikitini watoka na maropozi wewe ya faida kubwa kubwa ya thawabu biniyati al-i'tikaf. Hapo ni wajibu mkubwa kwanza tuelewe, mwenye kuingia msikitini hakuingia kwa nia ya swala wala hakuingia kusoma, lakini nia yake ni itikafu, huyo mtu huwa akipata thawabu. Sasa wataka nini ndugu yangu baada ya hapo wewe? Kuna kupendwa zaidi ya namna hiyo? Hiyo ni kitu kikubwa. Na ulamai wote watuambia itikafu ni sunna kwa ijma, hukulazimishwa, ni sunna kwa ijma. Lakini ulamai wote wamekokoteza hili kumi la mwisho. Hili ndio limebeba mambo ndugu zanguni, limebeba faida kubwa, limebeba hasanati, limebeba thawabu. Itikafu kwa ijmaa ya ulamai wetu wa Kiislamu wasema ni sunna na imekokotezwa katika kumi la mwisho la Ramadhani, kama ilivyokuja katika hadithi an al-Hasanain bin Ali radiyallahu anhuma Ani nabii sallallahu alayhi wasallam, hadithi yasema man i'takafa ashran fi ramadhana kana kahajjataini wa umrataini, rawahuma al-Baihaqi. Hawa wote hadithi imepitia kwa al-Imam al-Baihaqi kwamba wasema Mtume asema mtu mwenye kuketi itikafu ile masiku 10 katika Ramadhani, hoyo atakuwa kama alipata hija mbili ama umra mbili. Allahu akbar! E maskini wewe, ukipata cha asubuhi hupata cha jioni, ukipata cha jioni hupata cha usiku, ukipata cha usiku hupata cha asubuhi. Hija si mchezo, umra si mchezo. Wewe pengine wewe una mahala pa meli, mahala pa meli kilomita 10 au kilomita 5, wazengea pesa za kukupeleka huna, ndugu yangu. Leo ambiwa keti katika hii masiku 10 haya yanuilie, ungie msikitini ufanye itikafu, utakuwa kama ulipata hija mbili na umra mbili. Ewe, si mimi ndugu yangu, usinimakie, si ni mimi. Mimi nimekwambia ni hadithi nimekusomea ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ala kulli hali, alikuwa maskini hata tajiri, kwani tajiri lazima kila mwaka aende hija au aende umra? Lakini yawezekana tajiri na maskini sote tukapata hija mbili mbili kwa kuingia msikitini katika kumi la mwisho, ukatia nia yako ya itikafu. Hapa katika kutilia nguvu, hili ni faida kubwa na ni ghanima kubwa. Sasa intahizu hadhihi alfursata, ipatilizeni jamanini, tuipatilizeni, hii ni fursa. Leo mwaka hunu tuko, mwakani hatuko, hatujui umri hunu uko chini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au ni nani alioishi milele hapa? Hata wewe unaona nitangoja nitangoja, patiliza. La uakharu shughulu al-yawmi an kasalin ila ghadin inna yawma al-ajizina ghadu. Usiakhirishe akhirisha kule kusema kesho kesho, baadaye baadaye, hao ni watu wavivu. Hili ndugu zangu ni faida kubwa na ni adhimu kwetu Waislamu, hasa sisi tulikuwa wanyonge. Tujibidisheni hii Ramadhani ikitoka tumepata mamilioni ya thawabu, na hili ni thamani kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameupa hunu ummata al-Islamia, ameupa thawabu kama hizi na jaza kama hini, wale walikuwa madhaifu hata wale wenye nguvu kufanya itikafu katika kumi la mwisho, tutapata thawabu kubwa sana. Ndio hadithi ya Aisha radhiallahu anha qalat kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama ya'takifu al-ashra al-awakhira min Ramadhan hatta tawaffahu Allah thumma i'takafa azwajuhu min ba'dihi, rawahu al-khamsa. Kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alikijipotolea katika Ramadhani hili kumi la mwisho. Tena ni kwamba hadithi yasema ya Nana Aisha, yani Ramadhani zote makumi ya Ramadhani yalikuwa hayampiti Mtume mpaka intakala ila rahmatillahi, mpaka akaondoka ulimwenguni. Baada ya kuondoka yeye, daraja hini na ibada hini wakashika wake zake. Ndio na wanawake sasa, hajamaa, hata nyinyi mwaweza, misikiti iko wazi. Tukija katika Fatima Zahra, alhamdulillah, juu huku kuna mahala pametengezwa haswa kwa wanawake ni msikiti. Ukienda Masjid al-Azhar utapata ni mahala kuna msikiti umewekwa wanawake. Ukienda Masjid Jami wa Juma Mambrui kuna msikiti juu. Yawezekana ni kuagana tu, nyinyi mataka wapi, saa gani, basi. Kwani yeye msali tarehe sasa? Basi pale unapoingia tia nia ndio kwa hapo, bora usizungumze mazungumzo ya upuzi tu. Pale unapoingia msikitini hapo wewe, pale ulipotengewa ni hapa Mambrui, ni mahala pangine popote, maadamu nyinyi wanawake mwenda msikitini, tia nia habibi, tia nia upate thawabu za tarawehe na utapata thawabu za itikafu. Kama sura wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuondoka Mtume, na wao walishika hii sunna, basi kuwa na wewe na mume wako, kuwa wewe na rafiki yako, mkaenda msikitini, tutieni nia ya i'tikaf. Na hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, imepokewa na Abi Huraira qal kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallama ya'takifu fi kulli Ramadhan. Haya, alikuwa kila Ramadhani. Sisi tuanza sasa, basi haya tuanzeni sasa, lakini Ramadhani zote zilizompatia Mtume sallallahu alaihi wasallama alikiketi itikafu tena masiku 10 mpaka ule mwaka ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam intakala ila rahmatillah. Hili ni nini? Awafundisha wa umati wake. Hili ni nini? Na sisi tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Ramadhani. Ramadhani ni kulia hili, baada ya saumu, baada ya madarasa, baada ya itikafu, baada ya tahajudi. Haya ni mambo yamepangika. Hii Ramadhani hupangwa ndio kwa wale watu. Ramadhani ikiotoka hulia, kwa sababu mambo haya hayapatikani isipokuwa katika Ramadhani. Pengine Ramadhani nyingine haikupata, pengine astaghfirullah astaghfirullah itakupata kwa kitandani, astaghfirullah itakupata na mambo yamekupata ya dunia, itakupata umeshakwenda tiati. Sasa hii tulionayo, tufanye bidii tufanye bidii haswa katika hii ni itikafu katika mwezi huu wa Ramadhani katika kumi la mwisho. Na hii ni nini? Ina maana watu tena, naweza kusema wale watu wazee kama mimi sasa hapa, alhamdulillah lakal hamdu, hapa mimi niko takriban nendao 76. Sasa nazungumza na wazee kama mimi. Hivi Mtume alikuwafundisha umati wake, tena hasa wale ambao kwamba walisikilia katika zama za utu uzima, mtu mzima tena harudi tena kijana. Nini tuambiwa hapa? Tukithirishe kufanya amali nyingi sisi wazee, sababu tena umri huu tayari huno. Jamaa wale hupanga panga akhiru tarawih, maana ule umri uko mwisho. Hasa sisi wazee tufanye bidii tuipate itikafu ili Mwenyezi Mungu atusaidie. Nini yanayotakikana katika itikafu? Ni nia. Nia ni wajibu, nia ya itikafu nako ni kusema nawaitu itikafa hadhihi saa, manake ya Rabbi, nimenuilia kukata itikafu katika hii saa, au ya Rabbi nawaitu itikafa hadha alyawm, nimetia nia leo kuketa itikafu, au nimenuilia nawaitu itikafa almasjida, yani kuketi msikitini leo, au akwambie sasa, lau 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 lau, sikiza ulamai, falau dakhala almasjida lisalati faridatin au nafilatin wana wal-itikafa, pia utapata waja kusali sala faradhi, waja kusali tarawehe msikitini. Pale unapoingia tu wewe tia nia na mimi na waitu itikafa, utapata sala ya Isha na tarawehe na itikafu. Sema tu kuna na sharia hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wale wenye kuingia msikitini, mathalan ukaingia na mke wako, aya ya kwambia nini? Wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid tilka hududullahi fala ta'taduha. Unapo msikitini na mke wako mathalan, msikitini si mahala pa jimai, huwezi kumingilia mke wako ndani ya msikiti na mengineo tu, huwezi kuingia msikitini tupu tupu, huwezi kuingia na tembo, huwezi kuingia na bangi. Kuna zitu hizo za itikafu hata msikiti mambo hayo hayafai, lakini leo tunaijenga itikafu ambayo kwamba ina sharia zake na kipangilio chake. Kuna mambo yamewekwa katika hapo kuingia katika itikafu. Asema la yaudu maridhan, Ukiwa ndani ya msikiti sasa uko katika itikafu, huwezi kutoka kumwangalia mgonjwa, na ukitoka utakuwa umetoka, ile sharia ya itikafu haimo tena. Waweza kumwangalia mgonjwa, lakini unapotoka ile itikafu itakuwa imekatika. Tena wala kushuhudia janaza la mtu katika itikafu, wala kumgusa mwanamke yani ndani ya itikafu, wala hatufai kuingiliana. Haya yote ni mambo ambayo kwamba hayana budi, na ikiwa utayafanya basi kutoka msikitini ni kwa haja na kwa dharura, lakini sharti yake ni hiyo. Ukiingia ndugu yangu, tia nia, usifunge mdomo. Insha Allah ya Rabbi, katika hizi swala zetu za Isha, za jamaa, swala tano zote hizi umeruhusika. Ukiingia wewe tia nia yako, ikiwa utaketi dakika 5 msikitini au utaketi kwa nia ile robo saa ya swala, wewe mwenyewe, lakini hii thawabu hizi zisitupite. Ya Rabbi, takuomba hapa, Allahumma ja'alna min as-su'ada'i al-maqbulin wa la taj'alna min al-ashqiya'i al-matrudin birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi.